Idadi lao wote ni watu sita. Kuna wanawake watano na kuna mwanaume mmoja ambaye bado ndio tulikutaniwa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa watu au watumishi ni kweli, acha kwanza tuwashukuru sana kwa bidii yao ambao wanatupikia chakula chetu. Si mnakula chakula kitamu hapa kila wiki? Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho chakula ni kitamu au sio kitamu? Ni kitamu eh? Watoto tupo? Tupo. Chakula ni kitamu au sio kitamu?
Kitamu.
Kitamu sana. Sawa. Kama hicho chakula ni kitamu ni kwa sababu ya hao watu hao. Hebu tuwapigie kwanza makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wadada na huyu mzee hapo, wao ndio wanatupikia hichi chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama tunakula chakula kitamu, maandazi matamu na uji yetu ni tamu, ni kwa sababu ya hii timu ambayo tuliona hapa. Na kwa kweli tangu tulivyoanza mradi wetu wa kulisha wa kula chakula hapa kanisani kwetu, tangu tulivyoanza huu mradi, nafikiria hao dada zetu au watu wetu au watumishi wanajitolea kutosha. Hakuna chochote ambacho tunawalipa, hiyo hakuna kabisa. Lakini kwa juhudi zao na nguvu zao tunaendelea kupata chakula kanisani. Na vile jinsi maandiko yanasema kwamba tunaambiwa kwamba kazi ya Mungu lazima tuifanye kwa moyo, bila kusukumwa na bila kubembelezwa. Na endapo tunakwenda kufanya kazi ya Mungu, usitarajie kulipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtumaini nani? Mungu peke yake. Mungu ndiye atakulipa, na hautajua utalipwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautajua utalipwa namna gani, lakini leo Mungu anafungua mlango, anafanya miujiza leo, anafanya maajabu. Zawadi hii imetumwa kutoka Germany. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kufungua zawadi hii. Karibu secretary, mzee Bobo. Karibu, karibu ufungue hii. Ufungue. Mimi sijajua na mimi kama kuna nini, lakini fungua tuone. Huo mzigo ulikuja mara moja tu na ndege na ukafika hapa. Kwa hiyo tuangalie kama kuna kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kama kuna kitu gani kwa ajili ya kuzawadia hii kamati yetu au hawa watu wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mara tunapoambiwa ya kwamba tufanye kazi ya moyo, kazi ya Mungu kwa moyo, ni hivyo, maana Mungu mwenyewe ndiye atakwenda kutulipa. Pastor Bushu, karibu baba, uombee hii box pamoja na mzee Menema. Muombee hiyo box alafu tuanze kugawa. Karibu kwa maombi, muombee hiyo box na mtaombea pia hiyo familia ya mtumishi Pastor Roni, ili Mungu tena awazidishie mahali walipotoa hiyo. Karibu kwa maombi.
Tuombe. Mungu Baba mtakatifu, uishie mahali penye kuinuka, tunakuinua mara tena kwa ajili ya pato hili ambalo limetoka kwa ndugu Haruni. Amejitolea kwa ajili ya huduma hapa kanisani ili aweze kuleta changizo kwa ajili ya wapendwa ambao wanachoka kila siku. Si kwamba ni mshahara, lakini mojawapo ya himizo. Tunaomba ulitakase, ulibariki wale watakwenda kulipokea, pia nao tunazidi kuwaombea neema na amani na roho ya utulivu. Ni familia ambayo ilijitoa kwa ajili ya huu mzigo, tunaiombea tena baraka mahali walipogusa, Bwana neno ukawaongezee na uwape moyo pia wa kuendelea kukumbuka wapendwa katika hili tendo. Asante Mungu kwa kuwa tunaamini ya kwamba tayari umeshasikia na utatenda, na wale watakwenda kuitumia Waitumie kwa upendo na kwa furaha. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mchungaji. Basi secretary yuko busy? Kuja. Kuja. Basi chukua hapo hapo chini, anza kwanza na hizo za juu. Pia kila mmoja sabuni moja moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kuna baki moja, hii ni huyu mwingine ambaye yupo. Na basi wewe tukimaliza hiyo utachukua uchungie huyu mtu wako. Chukua hiyo nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu inakuwaga na raha yake. Ole kwa wale wanaokataa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mara tunahimizwa kwamba unapofanya kazi ya Mungu, usifanye kazi ya Mungu na mifyonzo na kufyonza na kusukumwa sukumwa. Hapana. Na wewe ipo siku utalipwa. Sema amen. Na wewe bado zawadi yako ipo. Mungu bado na yeye anafunga funga na yeye zawadi yako. Bado Mungu anatafuta envelope yako na wewe. Sema amen. Envelope bado Mungu hajapata hiyo nani box kama hii. Alipata zile big box kwanza ya nani ya wapigaji. Lakini bado anakosa box yako wewe. Sema amen. Kwa hiyo hizo ni zawadi ambazo dada zetu na watumishi wa Mungu mulikwenda kubarikiwa. Asanteni sana. Mungu awabariki tena kwa kazi nzuri mnayoendelea kuitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi simnishike picha na mimi ili niende Ujerumani nionekane na mimi. Sawa. Basi ataonekana huko. Bwana asifiwe. Na mimi siniende nirobe na mimi Ujerumani. Asanteni sana. Basi tafadhali nendeni kwa kazi zenu.